Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Mwanamichezo, hiki ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho alfajiri ya leo hii kimeweza kuondoka nchini Tanzania kupitia uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa shirika la ndege la Ethiopia kuelekea nchini Nigeria kwenye mchezo wa kwanza wa robo fainali za kombe la shirikisho barani Afrika kwenda kuwavaa Rivers United kunako jimbo la Akwa Ibom kusini mwa Nigeria ndiko ambako mchezo huu utaenda kupigwa. Msafara wa kikosi cha Young Africans ukiwa na watu ukijumlisha wachezaji lakini pia benchi la ufundi ukiwa na watu 49 umeweza kusafiri kuelekea nchini Nigeria kwenda kuwafuata Rivers United. Young Africans wanakuambia wanaenda kulipa kisasi. Kisasi ni haki. Na kwenye video hapo unamuona afisa habari wa kikosi cha Young Africans Ali Shaban Kamwe, lakini pia yupo Mudathir Yahya, nyota wa kikosi cha Young Africans. Yupo hapa mchezaji Kennedy Musonda, mchezaji ambaye anakiwasha sana kunako kikosi hiki cha Young Africans, lakini pia namuona captain wa kikosi Bakari Nondo Mwamnyeto, beki matatari kabisa, lakini pia yupo Aucho hapa, mchezaji hatari. Pasipo na shaka Young Africans wameenda kutafuta ushindi kunako nchi ya Nigeria. Lakini pia yupo hapa mchezaji Tuisila Kisinda kutokea kule nchini Kongo, pasipo kumsahau Clement Mzize, Fiston Mayele na wachezaji wengine wa kikosi cha Young Africans ambao wameweza kuongozana na kikosi hichi kwenda huko nchini Nigeria kwenda kutafuta ushindi kwa mara ya pili wanaenda kunako nchi ya Nigeria kwenda kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania kunako michuano ya kimataifa. Na ukitazama kikosi cha Young Africans msimu uliopita kiliweza kupoteza dhidi ya Rivers United nyumbani na ugenini, japokuwa walipoenda nchini Nigeria kuna mambo ambayo yaliweza kutokea nje ya uwanja ambayo yaliweza kuwatoa Young Africans mchezoni. Mwaka jana kulikuwa na sakata la virusi vya corona, na katika kuelekea mchezo huo nyota muhimu wa kikosi cha Young Africans, kwa mujibu wa vipimo vya madaktari kutokea nchini Nigeria na madaktari wa timu ya Rivers United iliweza kuwakuta wachezaji wa kikosi cha Young Africans na virusi vya uviko. Mwisho siku wakaweka karantini na akaweza kuzuiwa kunako mchezo huo, akiwemo golikipa nambari moja, golikipa tegemezi wa kikosi hicho cha Young Africans, na mzungumzia Diarra. Leo hii wanarudi kunako nchi ambayo waliweza kufanyiwa fitina nyingi nje ya uwanja, lakini pia wanarudi wakiwa na kauli mbiu kwamba kisasi ni haki, hivyo wanaenda kulipa kisasi. Je, Young Africans inaenda kutoboa kunako mchezo huu wa leo ambao unaenda kuchezwa kunako jimbo la Akwa Ibom ambalo linapatikana kusini mwa Nigeria. Na mwanzo hapo kulikuwa na tetesi za kwamba Rivers United umeweza kutuma maombi kwa shirikisho la mpira barani Afrika CAF kubadilisha uwanja ambao wanachezea sasa hivi. Walitaka wapeleke Young Africans kunako uwanja mwingine ambao ingekuwa vigumu kwao kuweza kuhimili kutokana na miundombinu ya uwanja huo kutokuwa mizuri, lakini shirikisho la mpira barani Afrika likaweza kukataa hilo ombi. Moja kwa moja tutakuletea taarifa zote ambazo zinaendelea kutokea hapa nchini Nigeria na kukujuza nini kinaendelea kunako nchi ya Nigeria. Asante na kwaheri.